Watoto zaidi ya 10,000 huzaliwa na ugonjwa wa moyo kila mwaka humu nchini. Wengi kati yao wanahitaji upasuaji, lakini gharama inawalemea wazazi wengi na kuwaacha katika hali ya mahangaiko. Kama anavyotuarifu Emily Chebet, shirika kama Heart to Heart la hospitali ya Karen limekuwa likiandaa mbio kila mwaka kwa minajili ya mchango wa upasuaji huo.
Peter Ayoro ambaye ni mfanyikazi katika hospitali ya Karen anakumbuka usaidizi aliopokea mwaka 2018 kutoka kwa hospitali hii kwa hisani ya wakfu wa Heart to Heart. Yeye ni mojawapo ya watoto zaidi ya 600 ambao wamenufaika kutokana na mbio za kila mwaka za kuchangisha pesa za kusaidia watoto wanaougua ugonjwa wa moyo.
Maybe I was born with a problem, or maybe I acquired because from childhood I had issues growing up, and of course my granny would take me to the herbal. There are many things they did, but I think it's because it was not attended to at that early age that now it affected me when I was old.
Kulingana na Daktari Betty Gikonyo, mwanzilishi wa hospitali ya Karen, baadhi ya watoto hao wanaweza kutibiwa, ila wazazi wao wanakosa kufahamu dalili za ugonjwa huo wa moyo.
When the baby is breastfeeding, they tend to feed, they feed a bit, then they stop to breathe. The other one is they sweat a lot, sweating, they'll be dripping. There is darkening of the lips and the tongue and the nail beds, and because of what we call blue babies.
Walking, you cannot walk fast. I used to hear, when I was in high school, I used to hear people running, and I would literally go down, not because someone hit me or not because I ran, but that tension and fearing, of course, the teacher will beat me. I don't know what used to happen, but I would just fall.
Mbio za Jumamosi hii zinawahusisha watoto zaidi ya 20,000 na washikadau wengine ambao wanatarajiwa kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 40 zitakazowasaidia watoto 20 ambao tayari wanasubiri huduma za upasuaji katika hospitali hiyo.
These are the children who are going to be the corporate executives, they're going to be the managers, they're going to be working, and they're going to be making decisions on how their companies utilize monies. So it's important that these children start to understand why it is important to give back.
The rise in heart disease in our country in the last 40 years is immense. Diseases called heart attacks that we now used to see when we were medical students are now a day-to-day routine, and many people in this country now have that problem.
Upasuaji wa moyo unagharimu takribani shilingi milioni 1.2, gharama inayolemea Wakenya wengi.
Every shilling goes a long way towards a child's surgery, and therefore we really urge, I would urge anybody who's listening, donate to the Heart to Heart Foundation. We do have a pay bill a number. It's 517-800, and you can give any amount that you want, you wish.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.